Marhaba biku mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku hii ya leo nataka kusoma taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari katika gazeti la Taifa Leo la jana, kwa sababu sio la leo, hili ni la jana, siku ya Jumatano tarehe 3 Aprili mwaka huu 2024. Taarifa yenyewe ni kwamba ahukumiwa kuhubiri. Ahukumiwa kuhubiri ni kwamba mahakama ilifutilia mbali kifungo cha miaka 7 jela na kuamua ama kumwamuru padri ahubirie wafuasi wake. Padri wa kanisa Katoliki mjini Mombasa aliyepatikana na hatia ya kumdhulumu kimapenzi msichana mwenye umri wa miaka 16 amepewa adhabu ya kifungo cha nje ambapo anahitajika kuwaelimisha waumini wake kuhusu sheria ya makosa ya dhulma za kingono. Kwa hivyo padri huyu kule mjini Mombasa alipatikana na kosa la kumnajisi mtoto wa kisichana mwenye umri wa miaka 16. Na makosa haya basi kulingana na mahakama ya kule Mombasa ikaweza kumhukumu ama ikampatia kifungo cha miaka 7 gerezani. Lakini siku ile ya Jumanne mahakama hiyo ilifutilia mbali kifungo hicho cha miaka 7 gerezani na kumwamuru ya kwamba ahubiri. Lakini atakachokuwa anakihubiri ni kuzungumzia kuhusiana na zile sheria za makosa ya dhulma za kijinsia. Kwa hivyo kuanzia jana padri huyu wa kanisa Katoliki kule mjini Mombasa atakuwa anahubiria wafuasi wake, yani amehukumiwa kuhubiri, anahubiria wafuasi yake ama wafuasi wake kuhusiana na sheria za makosa za dhulma za kijinsia, kwa sababu yeye mwenyewe aliweza kumnyanyasa kingono mtoto wa miaka 16. Kwa hivyo mhubiri huyu ameweza kupewa kazi hiyo. Kwa hivyo kuanzia hapo jana ana kazi ya kuhubiri kwa kanisa ama kwa waumini wake kuhusiana na makosa ya dhulma za kijinsia. Sasa maswali mengi ambayo yanazidi kusambaa na Wakenya wanajiuliza ni kwamba tayari huyu ni padri, ni pasta, huyu ni mhubiri wa Mungu, lakini aliweza kutenda kosa, aliweza kutenda dhambi. Lakini kwa sababu mahakama ilimwachia huru baada ya kutupilia mbali kile kifungo cha miaka 7, sijui atasimama madhabahu gani aseme vipi kuhusiana na sheria hizi za makosa za dhuluma za kijinsia, kwa sababu yeye mwenyewe tayari ni mtenda dhambi. Lakini vile vile pia wanasema ukiomba msamaha Mungu anakusamehe. Kwa hivyo huyu mhubiri wa kanisa Katoliki kule mjini Mombasa aliweza kuhukumiwa kuhubiri. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kufahamu taarifa hiyo ya mahakama kule Mombasa. Hadi kufikia hapo sina la ziada, tupatane tena wakati mwingine. Nimekuwa wako Salma binti Athmani na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.